Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza huko mitandaoni kumhusu moja kati ya best rappers ambao ameshawahi kutokea hapa Tanzania. Msanii ambaye ameshawahi kuweka moja kati ya track kali sana hapa Bongo ambazo tunaweza kusema kwamba katika nyimbo ambazo huwaga hazipotei, hii hapa ni mojawapo. Nazungumzia Dar es Salaam Stand Up, moja kati ya track ambayo ameshaitoa CHIDI BENZ. Na ni kwa muda mrefu sana, na hii ngoma inaishi mpaka leo hii, akiipiga on stage watu huwaga wananyanyuka na mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. So CHIDI BENZ bwana alikuwa ni moja kati ya marapa bora na mpaka sasa hivi bado ana uwezo mkubwa tu wa kufanya hiyo kazi ya rap music hapa Tanzania, lakini kuna battle ambazo anapambana nazo yeye mwenyewe. Tunafahamu kabisa kwamba sometime huwaga ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo bado anajitahidi sana kuviweka sawa kama tunavyoelewa, na kuna video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha CHIDI BENZ akiwa yuko mtaani. Ni mtu ambaye anapenda sana kuishi maisha fulani vya kawaida, sio maisha yale ya kicelebrity au kistar na nini, hapana. Ni mtu ambaye anajichanganya sana na watu, ukizingatia na sasa hivi kwamba hana ule mpango tena wa kumaintain ile celebrity status yake, kwamba labda awe anakaa ndani au anaonekana tu katika sehemu za starehe na vitu vingine kama hivyo. Hapana, ni mtu ambaye unaweza ukamkuta gereji, ukamkuta mgahawani, ukamkuta mtaani, barabarani na sehemu nyingine tofauti tofauti. So Chidi bwana, kuna video ambazo zimesambaa na kuna video hizi zimekuwa zikisambaa, zinapotea, zinasambaa, zinapotea, na issue ambayo watu wamekuwa concerned nayo ni kwamba kuna watu wanamuonea huruma kwamba Chidi bwana wanasema kwamba hali yake sio nzuri na vitu vingine kama hivyo. So Chidi bwana, kuna video hapa ilisambaa, nataka nikuwekee uione. Na hii video bwana ilivyosambaa ilikuwa inamuonyesha Chidi akiwa yuko na baadhi ya wasanii wenzie wa Bongo Movie na watu wengine wa mtaani, walikuwa wapo maeneo ya garage hivi, walikuwa wanapiga story mbili tatu, and then Chidi alikuwa anaomba hela, akapewa hela. Baada ya kupewa hela yule jamaa alimpa hela, ni kwamba alikuwa anataka change, Chidi akampa change nusu akakimbia. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zilisambaa mno. Na nataka hapa nikupe nafasi ya wewe pia uitazame, lakini hii video ilivyopostiwa kuna jamaa hapa wakaja imesambaa sana kwa mitandaoni na watu wakaja wakaposti na kuweka caption, ambapo caption hapa inasomeka kwamba hawa jamaa wamemrekodi mtu video kama hii kisha wanampa buku mbili kweli. Umeona bwana. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea, lakini ukiachana hiyo kuna video nyingine tena ikaja baada ya hii video kusambaa sana, ni kwamba CHIDI BENZ bwana, watu wakawa wanasema kwamba kama vile amedhalilishwa na vitu vingine kama hivyo, lakini akaja akarekodi tena video nyingine akiwa yuko na wale wale washikaji zake pale pale kijiweni, wakaweka mambo sawa, waka set the record straight kwamba kilichotokea na zile video zilizosambaa sio kwamba eti kwa ajili ya kufanya vile labda kumdhalilisha au vipi. Hapana, CHIDI BENZ ni mshikaji ambaye waga wanaishi naye vizuri tu pale mtaani kijiweni pale wanakuwepo pamoja, so na vitu vingine kama hivyo. So nazibambatiza hizi video mbili uzitazame, alafu nitakuja kukuelezea kitu ambacho kimekuja kutokea baada ya hizi scenario zote kusambaa huko mitandaoni, ambapo sasa hivi hapa watu wameanza kutoa wito, na yeye mwenyewe pia CHIDI BENZ ametoa wito kwa wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, namzungumzia Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Kuna wito ambao ameutoa. So nataka usikilize kwanza, ucheki hizi video alafu tutaendelea.
Umsego jua ubaya wewe. Ila ndugu yangu unajua mimi nakwambia kila siku ndugu yangu
Kwani ngoja niulize. Kwani hapa nakaa wapi? Na wadago.
unakataa kwa unakanusha.
Wewe Japani Ngunde,
Eh?
Kwa unakanusha.
uko kwa Japani Ngunde unalala dago.
Eh.
Kumbe mama yake
Ngoja. Hebu ongea kama unaongea pale, ongea ile kwa hisia.
Kanapo. Yeah.
Ngoja ngoja ngoja, ongea kwa hisia, anaongea kwa hisia, anaongea kwa hisia.
Oya, piga tumbo basi hilo, piga tumbo.
Anasema kwa kukaa napo. Umeelewa?
Na ndugu
Nao.
na maisha
Nayo sijui hapo yupo. Lakini wewe utakawaambia watu kwa kukaa napo na kami kwa cheni mtaa fulani mtaa fulani, kesho waje kumamaka kumwagia ubuyu nje.
na wanamwaga
Unakuta si Qur'ani si kitu gani na karatasi na majina kwa kukaa napo.
wanaroga sana kwa mama yako, maongea kabisa, umesema kwamba mziki hauna Mungu.
Naomba hela bwana wewe. Mimi naomba hela huyo hata kama mambo mengi, mambo ya kamera, mambo
Sasa nakupa shilingi ngapi?
akusikii.
wewe nipe lolote.
Mwambie naongea Kiingereza.
Sielewi Kiswahili.
Oya, ngie 2000, ngie 2000.
Kiswahili sielewi, sielewi, naomba 2000.
Ngie 2000.
Kiswahili sielewi. Yaani Kiswahili kitanichanganya.
Huyu nikimpa hela hii hapa, nikimpa hii hela hii. Nikimpa hii hela hii arudishe.
Ndio nini sasa nasema?
Wewe sasa
Nikimpa hii hela nampa 2000 nadaiwa.
wewe
Nipe 10,000 hapo nakupa change.
Kumbe mama.
Change nakupa.
Nipe chechi.
Nakupa change.
Nipe chechi.
Ndio leta hela.
Nipe chechi.
Ndio change bila hela.
No, wewe nipe kabisa chechi.
wewe sababu hapo kumbe.
Mimi nadaiwa huku naona fundi Sadiki kana nini?
Nipe,
Ah wewe.
ndio, nipe, nipe.
Nige 8,000 nikupe mkono kwa mkono twende.
Nipe, nipe. Nipe.
Lete mkono kwa mkono. Toa 8,000. Hizo hapo sasa.
King kan kan king kan king kan king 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 kan king king kan king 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 nazo nyingi sana zaidi yako
Basi na anachanga. Wewe ndio zake. King Kong King Kong Kong King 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 kaka kaka King Kang Kang King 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 King. Ipe mistari hela hizo, ipe mistari hela.
king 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 kan king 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 nazo ya.
Zipe mistari hela hizo. Hello. Wewe msange tu. Kama gani?
Inatosha. Inatosha huko naimba inatosha.
Hakuna zima kachukua mtenge.
Kwa sababu ni kitu funny very simple.
Dale.
Unajua mimi na huyu eti kwa miaka yote tunajuana, tunapendana, tunaongea, eti ije iwe issue ionekane tofauti.
Hapana. Na kila siku mko pamoja, masiala kila siku mnayafanya.
Sina taniana.
Oya, sikia, sikia, sikia. Tuwe na issue. Eh bana, kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Sawa bana. Mimi na ndugu yangu Chidi ni washikaji afu ni watu wa karibu sana. Siku zote tunakuaga pamoja na hapa ndo maskani kwetu tunakutana. Au sio bana? Hatuachani wala hatutengani. Ni watu wa kufurahi na kucheka anytime. Lakini nadhani juzi kati hapa kama siku mbili tatu nimeposti video fulani iko na Chidi, tumetengeneza kama comedy fulani hivi. Ile video imeenda sana na watu wengi wameongea sana tofauti. Yaani hatuna shida wala hatuna tatizo wala hatutaki msaada wa mtu yoyote. Umeelewa? Yaani sisi kama sisi mnavyotuona tunavyoishi, nyinyi mliochukulia mmeichukulia tofauti. Mimi napenda tu kuomba msamaha, nimuombe mdogo wangu samahani kwa sababu najua anapigiwa sana simu. Au sio bana? Anapigiwa sana simu. Na mimi mwenyewe nimeshapigiwa sana simu. Kwa hiyo naomba jamani, kama kuna mtu nimemkwaza au kuna tofauti yoyote kuhusu ile video, mimi nasemaje? Naomba anisamehe kwa sababu mimi na ndugu yangu hatuwezi tukatofautiana au tukakosana kwa sababu ya issue kama hiyo hapo. Salute kwenu, salute kwa Chidi BENZ, na siwezi kumtenga mwanangu Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
mwenyewe.
Cool.
Bwana, mimi bwana, sikiliza bwana, mimi sioni mahali Tito kusema kwanza msamaha, you see. Ingawa kutokana
Yeah, so hiki ndo kitu ambacho kimehappen. So baada ya hizo video zote kusambaa ni kwamba Chidi akaja ka set hizo record straight na kila kitu ikawa sawa. Sasa kuna page hapa imeposti kuhusiana na hii issue ambapo wameweka pale kuna interview ambayo CHIDI BENZ ameifanya, na katika hii interview Chidi bwana amesema kwamba kama hao wasanii ambao yeye amewasaidia, ameweka wazi kwamba kuna wasanii yeye kipindi yeye yupo kwenye piki ya muziki wake, kuna wasanii alikuwa anawasupport au anawasaidia kwa namna moja au nyingine, na lengo la kufanya vile sio kwamba alikuwa anafanya vile ili baadaye wale wasanii waje wamsupport na yeye, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuna chochote kinaweza kikatokea huko mbeleni. So lengo lake lilikuwa ni kwamba anawasaidia wasanii wengine ili na wenyewe nao pia wale wakija wakipata fame, status, pesa na vitu vingine kama hivyo, baadaye waje na wenyewe pia wamsupport. Umeona? Lakini hicho kitu ameshakizungumza hata katika interview ambayo alifanya na Baby Kabae, moja kati ya interview ambazo zilienda very viral, na Chidi alizungumza vitu vingi sana ambavyo ni very sensitive. Mula alisema kwamba vijana hawa mimi nimeshawasaidia sana ambao wanafanya vizuri wakina Nasib na nani, lakini kwa sasa hivi wote wamemtupa, yani wamemtenga, umeona? Na hata watu wengine ambao wanaonyesha kama vile wanataka kumsaidia, sio kwamba wanamsaidia yeye directly, ni kwamba tu wanaposti kwenye mitandao ya kijamii kumwombea msaada na kutoa ushauri, vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwa kumpigia hata simu, kwa sababu namba yake watu wanazo na hawa macelebrity wengine wote wanazo. Umeona bwana. Lakini ukiachana hiyo interview, kuna interview nyingine ambayo Chidi amefanya akiwa anadai kwamba hajapendezwa kabisa na kitendo cha waandishi wa habari kwenda kumhoji mama yake mzazi bila yeye kutoa ile go ahead, kutoa ruhusa au kuwa concerned kivyovyote vile. Hicho pia ni kitu ambacho Chidi kimemkera, kwa sababu anadai kwamba wamama hawa sasa hivi wanapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo unapoenda kumhoji anaweza kaongea vitu vingine ambavyo vikawa vinamharibia yeye Chidi, au yeye Chidi hakuwa anataka viwekwe wazi katika mitandao. So hicho ni kitu kingine ambacho kilitokea, lakini issue kubwa hapa ambayo Chidi amezungumza katika interview nyingine, tena kuna interview kama tatu zimesambaa kwa mitandaoni, lakini hii hapa nyingine amesema kwamba basi hawa wasanii wote ambao yeye ameshawahi kuwapa backup au kuwapa support hapo zamani, kama wao wameshindwa kumsaidia yeye kwa sasa hivi kwa kipindi hiki ambacho yeye ana uhitaji wa msaada, basi moja kwa moja wawasaidie hata watoto wake na familia yake kwa ujumla. Umeona? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na hapa kuna page hapa imepost imesema kwamba kama hamwezi kunisaidia mimi, wasaidieni hata watoto wangu. Chidi BENZ amezungumza hivyo. Wasanii wenzangu, kama mmeshindwa kunisaidia mimi, basi wasaidieni watoto wangu mimi nikifa. Hayo ni maneno ya Chidi BENZ. Ni kitu ambacho kikifikiria deeply, Kinaweza kikakufanya uwe na simanzi kidogo, lakini hicho ndo kitu ambacho Chidi amekizungumza. Hebu msikize kidogo hapo.
Mimi nishasaidia wasanii, lakini nia yangu ilikuwa ni kwamba baadaye hapo iwe kwamba hata mkishindwa kunisaidia mimi, basi saidieni watoto wangu, yaani niweke hapo.
Unaona, eh? So hicho ndo kitu ambacho Chidi amezungumza kwamba hawa wasanii wengi sana amewasaidia ili hata huko baadaye basi kama sasa hivi hapa wameshindwa kumsaidia, basi hata huko baadaye waweze kuwasaidia hata watoto wake iwapo yeye akifariki. So ni kitu ambacho ni very dark, lakini ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, una kipi cha kusema kuzungumzia, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii situation. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.